Hapa nipo na MC Pilipili, moja kati ya watu ambao wanajua kuhandle vizuri wedding tofauti tofauti, mashughuli tofauti tofauti, na pia ni comedian, na ukiachana na huko pia ni mchungaji ambaye alipata stashahada yake kwenye mambo ya utumishi wa Mungu. Heshima yako.
Bwana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Tumeona kwamba Royal Tour, tunaanza na Royal Tour.
Yes.
Tumeona Royal Tour, mama ameweza kufungua milango ya uigizaji. Na wewe pia ni kwenye upande wa comedian. Unaona sasa hivi Bongo Movie na tasnia nzima ya uigizaji.
Ni msanii niseme, na nimependa sana kwa sababu hata ile mwanzoni I thought ni yani atakuwa tu anaelekeza kwamba hii ni Kilimanjaro au hawa ni wanyama, lakini ukiangalia vizuri ni kama mtu ambaye amesoma script kabisa, ameongea hata kwenye ile clip yake moja anaongelea hawa viboko hawa, anasema John si, George si nani yule green bed si look at that tata, yani vizuri kabisa, kwa ni kama ameuvaa ule uhusika vizuri. Kwa hiyo kwa sababu ameuvaa ule uhusika vizuri, tunajua kama ambavyo anaonyesha mapenzi yake ya dhati kwa taarabu, nasema most of the time akitokea sasa hivi anajua wasanii wanapitia kwenye njia gani, wasanii wana uhitaji gani, na tuna uhakika kwa mama ambaye anaweza kutusaidia, kwa sababu wasanii wengi ambao sasa hivi tumeweza vizuri kufanya vizuri kwenye sanaa tumesaidiwa na mama zetu. Mama ndio ambao ametutia moyo, mama ndio ambao amekuwa karibu na sisi. Kwa hivyo kwa mama yetu huyu Mheshimiwa Rais mwenyewe kuingia katika hii Royal Tour na kubeba ule uzalendo, najua ana nafasi kubwa sana ya kuweza kusaidia, na hakika kwamba sanaa sasa hivi sasa inaenda kusogea kimataifa.
Fursa hii ambayo Steve Nyerere amesema kwamba kuna baadhi ya wawekezaji ambao wako njiani kuja Tanzania, na wewe kama MC Pilipili, wewe kama comedian, umeandaa kitu gani kwa ajili ya fursa ambao wakishafika wewe utakuwa wa kwanza kuwasilisha kazi yako ili kuweza kupata fursa ya kuweza kufanya nao kazi?
Sisi tumejiandaa, tumejiweka vizuri. Unajua sasa hivi nataka kusimama kama mama, kwa sababu mama ameonyesha uzalendo ya kwamba unaweza ukatumia sanaa yako kuitangaza nchi yako. Kwa hivyo mimi nataka kuitumia sanaa yangu kusaidia watu wangu, especially watu wenye matatizo, watu wagonjwa, watu wasiojiweza. Kwa hiyo nimeona kwamba naweza nikaandaa show ya comedy, lakini kwenye ile show ya comedy sehemu ya mapato ya ile show nikaitumia kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Kwa hiyo nina kitu kinaitwa Love Comedy Festival, na Love Comedy Festival itakuwa ni tamasha la ucheshi la upendo la wananchi ambalo kwa kuanzia tunalianzia pale Morogoro, Morena Hoteli, na Dodoma tutaifanyia Morena Hoteli pia alikadhalika, kwa sababu Mheshimiwa Ahmed Shabibu ameweza naye kujitolea kwa upendo wake hizo kumbi. Sasa unaona hapo tunaitumia sanaa na watu wanakuja, tunachukua sehemu ya kiingilio kile cha ambacho kitafanyika hapa kwa ajili ya kusaidia watu wengine kwenye nchi yetu. Kwa hivyo tukiwa tuna hizo proposal tofauti tofauti, watakapokuja wale watu ambao mama ameshazungumza nao, kwa sababu ukiangalia hata kwenye picha amekaa anaongea na watu wengine, especially watu wa movie movie hawa wakubwa wa kule kwenye kuelezea na nini, na atakavyokuja nao hapa, sisi tunachotakiwa tuwe tayari. Mimi kama sasa hivi nimeshaweka proposal yangu vizuri, nimeshaweka kila changu vizuri, kwa sababu najua kipaji changu nitakitumia kwa ajili ya nchi yangu iweze kufaidika na pia mimi niweze kufaidika pia.
Mama pia aliweza kupata fursa ya kutembelea Hollywood nchini Marekani kule. Na nyinyi mnatamani mama hawezi kufanya jambo gani kuweza kupata sehemu kubwa kama ile ya nyinyi kuigizia kuliko kwenda kutafuta sehemu ambapo inakuwa si sahihi na kile ambacho mmekiandika kwenye movie yenu?
Na mimi nafikiria pia kwa sababu ya mheshimiwa mimi waziri wetu wa sasa wa sanaa huyu Mchengerwa, ni Mchengerwa, eh? Yes, najua watajaribu kufikiria kutuandalia sehemu ambayo wasanii wenyewe kama wasanii tutakutana, kwa sababu currently sasa hivi wasanii wengi unakuta tunakutana kwenye msiba kama wa Maunda, watu mnaongea, mtaki kuachana, mnakuwa pamoja, lakini ukifikiria tutakutana wapi pengine labda sijui kwenye bendi, labda sasa ukuta wengine sio wapenzi wa bendi kwa sehemu nyingine, lakini nafikiri pia wakifikiria na kutuandalia sehemu ambayo wasanii pamoja na kwamba kwenda tutafanya, lakini itakuwa kama meeting point yetu ambayo tutakutana, tutazungumza, tutakaa, nafikiri itakuwa ni vizuri. Na mimi najua kwa sababu mama ameona na yeye bado yupo kwa miaka hii, na inshallah miaka ijayo mingine mitano mingine ni ya mama. Inshallah Mungu atamjalia. Mimi nina uhakika katika huu muda wote ambao anakuwepo lazima atatuachia kitu ambacho wasanii tutabaki nacho.
Hapa Tanzania tuna vyuo vya sanaa, lakini vimekuwa havipewi kipaumbele. Vinavyopewa kipaumbele ni vile vyuo vya biashara, sayansi na teknolojia. Wewe kama mwigizaji unashauri vipi serikali yetu ya Tanzania kwenye sekta ya kuwekeza zaidi kwenye upande wa elimu ya sanaa?
Asante sana. Mama ni tuseme ni kiongozi na ni rais ambaye anaupiga mwingi sana especially when it comes to elimu. Na ndio maana hata yeye pia aliweza Kabisa ya kwamba elimu hii ya kufundishwa darasani na akatenga bilioni kadhaa kwa ajili ya elimu ya ujuzi. Umeona hizi vocational training kwamba watu wataenda kusoma kama hizi VETA na vyuo vingine. Kwa hivyo nafikiri sasa umefika wakati mzuri pia wa kuweza kuangalia kwenye budget ijayo, tuhakikishe kwenye vyuo vyetu hivi pia wasanii, I mean, watu waende wakasome na watakaposomea wapate kazi. Lakini sasa hivi unakuta muda mrefu bado tunaye Lamata, lakini we need a lot of Lamata, watu waandaaji wa movie, waandikaji tupate wengi zaidi, kwa sababu unakuja unaweza kukuta kwamba kwa muda mrefu sana tumekuwa na mastaa labda watano au mastaa sita, umeona, lakini labda pengine shida ni waandishi labda wachache wa movie, waandishi. Sasa vyuo vyetu sisi ambavyo tunavyo ambavyo vina watu ambao wana I mean, wale maprofesa wa kule na watu ambao kama Bagamoyo na watu ambao wanajitolea na wanaweza kabisa wakatengeneza wasanii vizuri namna ya kutumia stage, ili tukaanza kufanya kitu sasa, sio tu mimi nimezaliwa hivyo. Hamna mtu ambaye anaweza kusema bana mimi nimezaliwa mwanasheria, ila mtu anaenda kusoma. Hamna mtu anasema mimi nimezaliwa dokta, anaenda kusoma. Lakini sisi ukiangalia 90% ya wasanii au watu tunaofanya sanaa ni watu ambao tunang'ang'ania tumezaliwa hivyo. Yaani mimi nimezaliwa naanza kuigiza toka mdogo, lakini ukienda kusomea inakupa nafasi nyingine kubwa zaidi. Ndio maana hata mimi nilikuwa na wito wa kumtumikia Mungu, lakini nilienda kusomea na bado naendelea kuongeza elimu. Kwa hivyo ninajua katika uongozi wa mama na Mheshimiwa Waziri wetu Mchengerwa na jinsi ambavyo wanalitupia kwa jicho la tatu sanaa, wataiandalia vizuri ili tupate vyuo vya kutosha ili ituzalishie watu wengine wakubwa, especially wenye elimu kubwa. Yeah.
Umesema na wewe ulipata wito wa kwenda kumtumikia Mungu. Je, katika wito wa kwenda kumtumikia Mungu na kazi yako ya comedian haviwezi kuingiliana kuleta mtafaruko kati ya hizo kazi mbili?
Hapana, haviwezi. Si ni kama vile yani useme I see yule mchungaji Mwakasege yuko serious sana. Sasa imeona pilipili, pilipili ni mcheshi. Kwa mimi kazi yangu hiyo haina matusi, haina vitu vibaya, ni kitu kizuri sababu hata kwenye Biblia nasema furahini siku zote katika Bwana, tena anasema furahini katika Wafilipi 4 13, lakini inaonyesha namna gani jinsi ambavyo Mungu anataka pia tuweze kutumia vipaji vyetu. God is a talent giver. Mungu ndiye ambaye anakupa kipaji na wewe unavyokitumia kipaji chako ndio zawadi unayomrudishia Mungu. Kwa hivyo mimi sasa hivi niliamua kuwekeza kutumia kipaji changu kusaidia watu wengine. Muone, na ndio maana nitazunguka, nitaenda kufanya hizo Love Comedy Festival sehemu tofauti tofauti ambao tutakutana, watacheka, watafurahi na sehemu ya viingilio tutaenda kusaidia watu wengine wasiojiweza.
Rasmi hiyo kazi yako ya Love Comedy Festival inaanza lini ili watu ambao wanakuangalia kupitia Kasi waweze jua MC Pilipili ana jambo lake ambalo linatarajiwa kuanza hivi na kiingilio kitakuwa hivi?
Okay, tunaanza mapema mwishoni mwa mwezi wa 6 ambayo itakuwa ni pale Morena Hotel Morogoro na Morena Hotel ya Dodoma. Tarehe zinakuja, lakini tutafanyia Morena Hotel ya Morogoro na hoteli ya Morena ya Dodoma. Na nimeshazungumza na Eric Omondi na yeye pia atashuka kwa ajili hiyo na atakuja kwa sababu na yeye upendo ambao anao ili tuweze kusimama pamoja kuweza kuwasaidia watu wengine wasiojiweza. Na tunasimama na tunajua kitakachopatikana kwenye hiyo show tutaenda kusaidia watu wa Dar es Salaam, wapo kina mama ambao wanaponda kokoto, tutaenda kuwasaidia watoto wa pale Gairo kwa Mheshimiwa Ahmed Shabibi, alafu tutaenda kusaidia pale Bahi kijijini kwenye kijiji cha Kigwe na kijiji cha Mapinduzi. Tutawagusa wazee pale zaidi ya 50. So tunajua kabisa namna ambavyo tunatumia vipaji vyetu pia inaweza ikaleta manufaa makubwa sana kwa nchi yetu.
Asante sana MC Pilipili.
Bwana, nakushukuru sana.
Kasi Media Infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.